Leo nataka tuangalie sababu za Yesu kuzaliwa Bethlehem. Sababu za Yesu kuzaliwa wapi? Bethlehem. Hebu sema sababu za Yesu kuzaliwa Bethlehem. Now, Bethlehem, kwanza unatakiwa ujue kabisa Bethlehem ni mji. Bethlehem ni mji. Katika miji iliyoko Israel, Bethlehem ni mji mmojawapo. Na kuna kipindi palitokea tatizo katika Israel ambalo sitaingia sana kwenye tatizo hilo, nisije nikawachanganya. Wangapi wanapenda kujifunza? Kuna kipindi palitokea tatizo kwa nchi ya Israel, ikagawanyika sehemu mbili. Ile nchi iliwahi kugawanyika pande mbili. Iliwahi kugawanyika, kuna eneo moja likabaki linaitwa Yuda au Yudea, na eneo jingine likabaki linaitwa Israel. So ndani ya Israel pakawa na Israel ambao ni Yudea. Kwa hiyo ile eneo la Yudea lilijitenga na wengine wote. Na mojawapo ya eneo la Yudea palikuwa na miji mikubwa mikubwa maarufu. Miji hiyo ni Yerusalemu pamoja na Bethlehem. Ni miji maarufu katika eneo la Yudea. Bethlehem ilikuwa eneo la Yudea. Now, sasa Bethlehem kama mji, nini maana ya neno Bethlehem? Na nini chanzo cha neno Bethlehem? Nini maana ya neno Bethlehem na nini chanzo cha neno Bethlehem? Wakazi wa Bethlehem walikuwa wafanya biashara na walikuwa wana biashara ya usafirishaji, na usafirishaji wao mkubwa ulikuwa ni kusafirisha mikate. Wao ndio walikuwa supplier wakubwa wa mikate katika jimbo la Yudea au eneo la Yudea. Wao ndio walikuwa supplier wakubwa wa mikate. Na mikate hiyo walikuwa wanaisafirisha nchi nzima, lakini hasa katika jimbo la Yudea. Na kutokana na wakazi wa Bethlehem eneo hili kutengeneza sana mikate na kusafirisha mikate, eneo hili likaitwa Bethlehem. Lakini neno Bethlehem ni maneno tu ambayo yamekuja kabadilika badilika mpaka tukapata neno Bethlehem. Lakini haikuwa inaitwa Bethlehem, ilikuwa inaitwa Beit Lechem. Beit, B-E-I-T, Beit Lechem, B-E-I-T, neno la kwanza. Afu Lechem, Lechem ni L-E-C-E-M, Lechem, L-E-C-H-E-M, Lechem. Kwa hiyo eneo lilikuwa linaitwa Beit Lechem. Sema Beit Lechem. Sema Beit Lechem. Baadaye likawa pia linajulikana kama Beit Lehem. Bethlehem, Bethlehem. Lakini Bethlehem ni matamshi ambayo inatakiwa iandikwe Beit Lechem. So katika kuandika unaandika Beit Lechem. Katika kutamka inatamkwa Beit Lehem, Beit Lehem. Baadaye unajua Waingereza hawa wakati wanagawa majina, wakati wanatamka majina wenyewe sasa ndo wakaipeleka ikawa Bethlehem. Lakini itakiwa itamkwe Beit Lehem na inaandikwa Beit Lechem. Lakini katika asili hii neno Beit ambayo baadaye kuja ikawa Beth ni house. House yani nyumba. Neno Beit au Beth ni nyumba, a house ni nyumba, a house. Alafu neno Lehem ni mkate au mikate, mikate. So kiunganisha maneno mawili maana yake ni house of bread. House of bread, nyumba ya mikate. So mji ule ulijulikana ni nyumba ya mikate. Maana yake ni sawasawa na uende eneo wanapolima kahawa. Mimi natoka maeneo ambapo tunalima kahawa, ambapo ni kila nyumba lazima ina miti ya kahawa, kila nyumba. Na pia eneo unaotoka kuna migomba, kila nyumba kuna migomba. Huwezi kukuta kuna nyumba eti kwetu hamna migomba, haipo. So katika Bethlehem kila nyumba, kila mtu anajua kuoka mikate. Na sio tu mikate ya kula, ya biashara.
Kwa walikuwa ni supplier wakubwa wa mikate. Kutokana na eneo lote lina mikate. Au nitoe mfano ambao utanielewa. Eneo lote ni madini. Eneo lote, kwa mfano Mererani, kwa mfano pangebadilika pakaitwa nini? Tanzanite. Kwa sababu eneo lote lile lina madini ya Tanzanite. Kwa automatically kama tungekuwa tunataka kuliita lile eneo kwa madini yanayopatikana kila eneo, tungeliita ni Tanzanite. Kwa hiyo wao kutokana na kulikuwa na ufundi na kulikuwa na ujuzi na biashara kubwa ya mikate, eneo lote lile likaitwa nini? Bethlehem. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Now, lakini swali langu litabaki, kwa nini Yesu alizaliwa Bethlehem? Majibu nitakupa matatu kwa leo. Yaandika haraka haraka, baadaye tutachambua. Kwa nini Yesu alizaliwa Bethlehem? Toa neno Bethlehem, tuseme kwa nini Yesu alizaliwa wapi? Tuseme wote. Kwa nini Yesu alizaliwa wapi? Nyumba ya mikate. Kwa nini Yesu alienda kuzaliwa kwenye nyumba ya mikate? Why? Jibu la kwanza, kutimiza unabii. Ilikuwa hivyo kutimiza unabii. Unabii gani tutaona baadaye. Lakini jibu la pili, kwa nini alizaliwa Bethlehem? Ili kuketi katika kiti cha Daudi. Ili kuketi katika kiti cha Daudi. Jibu la tatu, kwa nini Yesu Kristo alizaliwa Bethlehem? Ni ili awe sababu ya kuwa mkate wa uzima. Ni ili awe sababu ya kuwa mkate wetu wa uzima. Sema tena, Bethlehem. Jibu la kwanza, kwa nini Yesu alizaliwa Bethlehem? Ili kutimiza unabii. Jibu la pili, ili uketi katika kiti cha Daudi. Tatu, ili awe sababu ya kuwa nini? Na tusome maandiko yafuatayo, Mika 5:2 na baadaye tutasoma Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi 12. Mika 5:2. Tusome wote, nataka usome wewe mwenyewe. Mika 5:2, 1 2 3. Aha, bali za wapi? Ndio maana hujaona neno Israeli, ndio maana nikatangulia kukuambia eneo lile walikuwa wanajijua wao ni Yuda. Lakini ndani ya Israeli, lakini walikuwa wanaishi kivyao. Okay, rudia kusoma tena. Aha. So, huo ni unabii. Unasemaje unabii? Ya kwamba bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. So hapa tunaona Yesu alizaliwa Bethlehem kutimiza unabii wa nabii nani? Mika. Kwa nabii Mika alitabiri miaka mingi sana, maelfu, kwamba Bethlehem atatoka mtu ambaye katika huyo mtu atakayekwenda Bethlehem atakuja kutawala Israeli, atakuja kuwa kiongozi. Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, alizaliwa wapi? Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, neno Uyahudi ni Yudea au Yuda, ndo mwanzo wa Wayahudi, ambao sio somo langu kwa leo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Kristo azaliwa wapi? Herode akaanza kuuliza, huyu Kristo anazaliwa wapi kwa mjibu wa maandiko. Na tuendelee kusoma mstari wa 5. Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nani? Na nabii. Nabii alisemaje? Mstari wa 6. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako watatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Ni unabii wa nani? Ule wa Mika. Si nawacha. Herode anasikia mtoto Yesu kafanyaje? Kazaliwa. Anawaita watu wanaojua Biblia, ambao wanaojua maandiko. Mniambie maandiko anasema atazaliwa wapi?
Watu wanaojua maandiko wakamletea maandiko ya nani? Ya Mika. Wakasema Mika aliwahi kusema hivi. Kwa hiyo kama wamekuambia amezaliwa, atakuwa amezaliwa tu wapi? Bethlehem. Kwa sababu mamajusi wa mashariki walipoona nyota, hata wao walikuwa hawajui Yesu amezaliwa wapi. Wao walikuwa wanaifuata nyota. Kwa wakati mamajusi wanaifuatilia tu nyota, Herode akafanya kikao cha haraka. Akasema kuna watu wamepita hapa wanaifuata nyota, lakini hawajui hiyo nyota iko wapi. Naomba mtuambie, sisi hatuna haja ya kufuatilia nyota. Sisi tunajua maandiko. Maandiko yanasema yuko wapi ili tuwahi. Hatuna haja ya kufuatilia nyota tujue amezaliwa pa, maandiko yanasemaje. Na tuendelee, Ndio akamjibu hivyo. Herode alipomjibu, maandiko yanasema kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Ndio akawaita sasa, akasema sasa nyie si mnafuatilia nyota, nyota iko wapi? Bethlehem. Naye akajifanya naye anajua sana. Kumbe ameita watu kawauliza. Oh, you don't get it. Unajua story inavyoenda? Mamajusi wamepita, kwa sababu wanapopita nadhani kwa kawaida za kiutawala itakiwa waende kuripoti kwa nani? Kwa Herode alikuwa mtawala, kwamba tunapita kwenye eneo lako, tunaifuata nyota, hatuna shida na mambo yako yote. Hatujaja kuteka nchi. Sisi bwana tunaifuata nyota. Iko wapi? Anasema hatujui inaishia wapi. Lakini kwa mjibu hii nyota inatabiri mtu mkubwa. Hii nyota itakuwa inatabiri mtu mkubwa. Herode akashtuka. Akaita watu aulize, jamani, hii nyota inatabiri mtu mkubwa. Huyu atakuwa ni mwana wa Mungu Yesu. Hebu maandiko yanasema anazaliwa wapi? Maana mimi bado napenda kiti changu, nataka nimuue ili niendelee kutawala. Na tuendelee. Akawapeleka Bethlehem, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari ili mimi nami niende kumsujudia. Piga kelele, mwongo. Yes. Aha. Nao waliposikia maneno ya mfalme, watu gani hao? Wale mabajusi. Walishika njia na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo nani? Mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. So hapa tunaonyesha kwamba ni historia inayothibitisha kwamba Yesu Kristo alizaliwa wapi? Bethlehem. Na ni ili iweje? Namba moja, ili unabii utimie. Namba mbili, ili kuketi katika kiti cha babake nani? Daudi. Sasa ngoja nikupe historia nyingine. Ni kwamba Daudi ambaye ni mfalme Daudi ambaye ni maarufu katika Israeli, maandiko yalitabiri kwamba katika kiti chake Daudi atakuja kuketi mtawala atakayetawala ulimwengu. Sasa Biblia inaposema katika kiti chake Daudi, kwa Biblia nyingine haisemi kiti, inasema shina. Neno shina maana yake kwenye chanzo. Kwa hiyo Biblia inaposema katika shina la Daudi atatoka mfalme atakayetawala ulimwengu, maandiko yalikuwa yanasema lazima atoke wapi? Bethlehem. Oh. So ili Yesu aitwe mwana wa Daudi, ndio maana kwa akitembea anasema Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na Yesu asingeenda Bethlehem, asingekuwa uzao wa Daudi. Ndio maana ili maandiko yatimizwe, kabla wakati Mariamu ni mjamzito anakaribia kujifungua, ikaitwa sensa ya dharura. Kuna vitu vinatokea kwenye jamii, huwa Mungu analenga atimize kitu kwenye maisha yako. Kuna matukio wakati mwingine unayachukia, lakini Mungu anayatengeneza. Kuna kitu anakitengeneza fulani kwenye tukio hilo ili akupe baraka aliyokusudia. So kabla Mariamu hajajifungua, andiko linasema lazima aketi kwenye kiti cha nani? Yesu aketi kwenye kiti cha Daudi, na Daudi shina lake ni Yerusalemu. Ndio maana maandiko yanasema Samueli nabii alienda kumpaka mafuta, akaenda kwenye nyumba ya Yese Mbethlehemi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatoka Bethlehem na Daudi alizaliwa huko Bethlehem. Na Biblia inasema Yesu ataketi kwenye kiti cha Daudi. Palikuwa mna namna ya kuketi kwenye kiti mpaka aende azaliwe pale Bethlehem. So likatengenezwa tukio ambapo mfalme na mtawala kipindi kile alijikuta anaamuru kwamba lazima watu wote waende kuhesabiwa. Na ili watu wahesabiwe, kila mtu alikuwa anaenda kuhesabiwa eneo alilozaliwa. Yusufu ndiye alizaliwa Bethlehem. Kwa ikabidi Yusufu, ilikuwa ni amri, hakuna cha mjamzito, hakuna cha unaumwa, lazima ukusafirishe ukahesabiwe kwenu. Kama utakufa utafia huko. So ilibidi hakuna namna Yusufu ambebe Mariamu waende kuhesabiwa. Na kwa sababu Mariamu kipindi kile alikuwa ashahesabika sasa ni mke wa Yusufu, unahesabiwa upande wa mumeo.
Sababu ni familia ya Yusufu sasa. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni baba familia alitakiwa ichukue familia ikahesabiwa alipozaliwa. Kwa hiyo ikabidi na Mariamu naye aende kuhesabiwa pamoja na Yusufu katika mji wa Bethlehem. Lakini lengo lilikuwa sio kuhesabiwa, lengo unabii utimie kwamba atazaliwa kwenye kiti cha Daudi. Na kama Yesu asingezaliwa Bethlehem, asingekubalika kwamba ni mtawala. Kwa sababu andiko lilikuwa linasema lazima azaliwe kwenye kiti cha Daudi. So ile yote ya kwenda Bethlehem kula ilikuwa ina maana nyingine. Ilikuwa ina maana hii. Lakini maana nyingine ni kwamba Yesu ilibidi aende azaliwe Bethlehem katika eneo la mikate, ili awe na sababu ya maandiko yafuatayo. Twende moja kwa moja. Sema haleluya. Kitabu kile cha Yohana 6:35. Maandiko yanasema Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, na aniaminie hataona kiu kamwe. Na weka NIV. Nadhani Kiswahili hawajaongea vizuri. Angalia Kiingereza. Then Jesus declared, I am the bread. Okay? Bread ni nini kwa Kiswahili? Mkate. Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry. And whoever believes in me will never be thirsty. Anachokisema kwa Kiswahili hapo, mimi ndio mkate wa uzima. Kwa hiyo alikuwa hana uwezo wa kuwa mkate mpaka aende Bethlehem, ambao kwa Kiswahili ni nyumba ya mikate. Kwa hicho ndio kilichompeleka Bethlehem. Upande huu bado hawajaelewa kinachoendelea. Nenda mstari wa 48, nenda mstari wa 48. I am the bread of life. Anasema I am the bread of life. Ukienda mbele katika Yohana 6:51, mstari wa 51, nenda mbele. Yesu anaendelea kusema tena sura hiyo hiyo. I am the living bread that come down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. This bread is my flesh, which I will give for the life of the world. Lakini Yesu hawezi kuwa bread mpaka awe kwenye nyumba ya mikate. Mkate hawezi kuwa mkate mpaka uende kwenye kuokwa. So Yesu alikuwa ameenda kule si kuzaliwa kama mnavyodhani. Yesu alikuwa ameenda kule kupata sifa ya kukaa kwenye kiti cha Daudi. Alikuwa ameenda kule kutimiza unabii, na alikuwa ameenda kule awe na sifa ya kuwa mkate. Kitendo cha Yesu kwenda Bethlehem, ana sifa yote ya kuwa mkate wetu. Tunakula mkate huu na tunashiba. Sema nyam. Yesu akatokea siku moja akaambia, msipokula mwili wangu hamna uzima ndani mwenu. Any man of God who is not controversial is not a man of God. Meaning, ana compromise. Any man of God, you must be controversial. Sometimes people will not understand you. Imagine Yesu anakuja anasema, if you don't eat my flesh, you don't have life. Unaonaje siku leo nikija nikasema msipokula kisigino changu? Kwa hiyo Yesu ndo supu, Yesu ndo kongolo letu, Yesu ndo kisusio, Yesu ndo kila kitu. Lakini wakati Yesu anasema msiponila, alikuwa anajirify kama bread. Oh, huyo pande huu. Kwa lugha nyingine kana anaambia mimi ndo mkate. Mnatakiwa kunila mimi. Mnaponiamini sio kwamba mnaniamini mnanila. Naingia kwenye mifupa, naingia kwenye mishipa. Na ndio maana ukimwamini Kristo hutaki kuwa na ugonjwa, kwa sababu Kristo anaingia ndani yako. So nataka mjue Kristo aliyezaliwa is a bread of life. Au nielewe? Kristo aliyezaliwa ni mkate wa uzima. Kwa mkate huu upokee uzima wa moyo, uzima wa mwili na uzima wa milele. Inua mikono sema napokea mkate. Kwa nini Yesu alienda Bethlehem? Apate sifa kwa mkate. Kwa nini alienda Bethlehem? Atimize unabii. Kwa nini alienda Bethlehem? Aketi kwenye kiti cha Daudi baba yake. Hapo ndipo na sababu ya kusema Yesu mwana wa Daudi. Kwa Yesu alikuwa aendi sehemu. Kwa nikupe sasa ujumbe wa jumla. Yesu alikuwa aendi sehemu ambapo haijaandikwa. Nataka leo tuombe maombi very very important katika season ya Christmas. Kwamba Mungu, kila kilichoandikwa kwa ajili yangu naomba kitimie katika jina swali haya. Unataka ujue kilichoandikwa kwa ajili yako? Na nataka ajue kilichoandikwa. Lazima uende kwenye Yeremia 11:29. Utakuta kuna kitu kimeandikwa kwa ajili yako pale. Na leo lazima tuombe hicho kitu kilichoandikwa kwa ajili yako kitimie. Yesu aliandikwa tena kwenye kiti cha Daudi akaenda. Na leo tunaangalia tu Bethlehem, tungekuwa tunaangalia maeneo mengine, tuangalia aliambiwa ataenda Nazareti, akaenda. Wewe kama ilishaandikwa utakuwa mkubwa, nani anazuia kwa jina la Yesu huyo? Yeremia 29:11.
Tusome wote, tusome wote kwa nguvu, tuseme wote, tuone Mungu amekutabiria nini. Aha. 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 Mungu alikuwa anaongea mambo yanayotokea sasa hivi au baadaye? Wanajibu wachache. Alikuwa anawaambia mambo ambayo anayowazia leo au ya kesho? Ya baadaye sana, si ndio? Okay, nipe NIV utaona neno future pale. Kwa hiyo alichokuwa nakizungumza sio present, ni future. I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. So Mungu katika future yako hajawahi kuplani uugue, hajawahi kuplani baya, hajawahi kuplani upigwe, hajawahi kuplani. Naongea na watu wasioelewa hapa. Kama Mungu aliplani Yesu aende Bethlehem, ilitimia kutimia. Aliplani awe mkate wa uzima, ilitimia kutimia. I pray in the name of Jesus. Chochote Mungu alichokuandikia, chochote Mungu alichokuandikia kikatimie. Nani anayezuia? Inuka, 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 inuka. Nani anayezuia? Sema kwa jina la Yesu. Anayezuia nilichoandikiwa ili kisitimie, ashindwe katika maisha yangu. Kila anayezuia ashindwe katika maisha yangu. Somebody pray, pray, pray.
Omba, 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 omba. Kila anayezuia hilo jambo lako hawezi kuzuia. Imeandikwa, kuna kitu Mungu amekuandikia, kuna jambo zuri Mungu amekuandikia. Ni nani huyo anayezuia? Ni nani anayesimama kinyume na hilo jambo? Ni nani anayeweka mipaka? Ni nani anayeweka vizuizi? Omba in the name of Jesus. Huyo mtu anaondoka, huyo mtu anaachiliwa, hivyo vitu vinaondolewa, hivyo vizuizi vinawekwa mbali in the name of Jesus. Maya braso prelita anta shelibra sovre ikalida shataya baradia pela. Kila alichokiandika Mungu lazima kitimie. Mawazo mema anayokuwazia lazima yatimie. Jambo zuri analokuwazia lazima litimie, kwenye eneo la kazi, kwenye familia, kila mahali. Ni nani huyo anayezuia? Ni nani huyo anayezuia? Clap hands and fire prayer. Huyo mtu lazima aondolewe, huyo mtu anawekwa mbali, huyo mtu lazima awekwe pembeni in the name of Jesus. Mashaka pala kelaba pelizoba.
In Jesus name.
Amen.
Ket. Isaya 11. Kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Yesu haikuwa accidentally. Yesu akajikuta yuko Yerusalemu, Yesu akajikuta si yuko wapi? Yesu akajikuta yuko Nazareti, Yesu akajikuta yuko Kapernaumu. Yesu alikuwa anafuata prophetic map. Hebu sema prophetic map. I believe there is a prophetic map over your life, of which you are praying today that you are going to follow your map from tonight. Hakuna kupinda, hakuna kwenda upande mwingine. There is a map ya kufika kwenye destiny. Nataka ufuate ile map in the name of Jesus Christ. Na angalia map ya Yesu hapa ambaye aliambiwa. Angalia. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese. Mnamjua Yese? Baba yake na nani? Baba yake na Daudi. Litatokea chipukizi, maana yake kuna kitu kitachipuka. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litazaa matunda. Aha. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri, roho ya na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata anayoyaona, ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kufuata asikiayo kwa masikio yake. Aha. Bali kwa haki atahukumu maskini, na atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, na ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake ataua wabaya. Prophecy. Kwa Yesu anatembea kwenye prophecy. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. 6. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana-mbuzi, ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, mtoto mdogo ataongoza. Wow. Na watu hawajui Yesu alikuwa mdogo. Do you know mimi hapa nilipo namzidi miaka mingi sana Yesu alipokufa? Haujui? Kwa sababu na labda nakuwa kwenda chini. Do you know, siku moja nilikuwa naongea na mtu. Kwa nini watu wanasema sasa hivi yule mhubiri mdogo? Kwa hiyo kwa Yesu wangefanyaje? Yaani Yesu ndo angetokea sasa hivi ahubiri kama wangefanyaje? Kwa sababu mimi umri ninaohubiri sasa hivi ni wa kwangu na mzidi Yesu miaka mingi sana. Sijui kama unaelewa ninaposema hivyo. Sasa unakuta eti mhubiri kama mimi anasema yule dogo. Sasa Yesu wangesemaje? Kwa sababu Yesu mpaka anamaliza huduma yake alikuwa na miaka 33. Huyu Yesu unasikia kuna watu hawajui, wanafikia labda alikuwa na 60. Maana Yesu alianza kuhubiri akiwa na miaka 30. Akahubiri miaka mitatu tu. Huyu jamaa jembe, miaka mitatu alibadilisha dunia nzima.
So alikuwa mdogo, ndio maana Biblia inasema mtoto mdogo atafanyaje? Ataongoza. Prophecy hiyo. Tuendelee. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, eh? Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Ndio maana Biblia inasema mtakula kitu cha kuwafisha akitawadhuru. Zote ukienda hizo ni prophecy za Yesu. Kwamba huyu akija mambo yatabadilika. Simba atakaa na dubu. Maana mtu asiyemtarajia wa mataifa anakaa na Israeli kwa sababu ya huyu mtoto Yesu Kristo. So in short hapa Biblia inasema atatokea katika chipukizi la nani? Huyu chipukizi atatokea katika shina la Yese. Kwa hiyo ilikuwa ina namna Yesu awe mtoto wa Daudi mpaka aende kwa Daudi wapi? Bethlehem. Nataka niongee leo. Kama kuna kitu unatakiwa ukipate mpaka uende sehemu, you will go in the name of Jesus Christ.
I receive.
Simama, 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 sema. Sema kama ilivyoandikwa rohoni. Kuna kitu nitakipata. Kuna cheo nitakipata. Kuna heshima nitaipata. Mahali fulani naondoa kiambaza, naondoa wigo. Lazima nifike eneo hilo. Lazima nifike eneo hilo. Kama ilimchukua Yesu aende Bethlehem ili awe mkate wa uzima. Kama ilimchukua Yesu aende Bethlehem akae kwenye kiti cha Daudi, kuna mahali natakiwa niende, kuna nchi natakiwa niende, kuna ofisi natakiwa niingie ili niliyoandikiwa litimie. Kama kuna kikwazo kimekuwa kikizuia nisikanyage eneo hilo ili itimie. Hata kwa Mariamu alikuwa na hali ya ujauzito, hakuwa na uwezo wa kusafiri, ilikuwa ni hali ya kuzuia ili Yesu asifike pale, lakini Yusufu alimbeba akampeleka mpaka Yerusalemu, na alipofika uchungu ulimkaba njiani hadi kujifungua kwenye holi la ng'ombe, lakini haikujalisha. Haijalishi ni holi, cha msingi ni Bethlehem. Haijalishi ni pachafu, cha msingi ni Bethlehem. Haijalishi itanichukua nini, lazima nifike Bethlehem yangu. Lazima nifike Bethlehem yangu. Prayer. Weka bidii. Weka bidii. Weka bidii. Somebody weka bidii.
Yes.
Mapapapapatos. Lazima ufike Yerusalemu yako. Lazima uketi kwenye kitu ulichoambiwa. Lazima uketi. Unapokumbuka Krismasi, lijua hili ya kwamba Kristo alipozaliwa alitakiwa azaliwe eneo aliyotabiriwa, aketi kwenye kiti cha Daudi baba yake. Katika kipindi hiki, it's my prayer, lazima miujiza yako izaliwe eneo sahihi.
Yes. Yes.
Lazima wokovu wako uzaliwe eneo sahihi.
Yes.
Lazima uponyaji wako uzaliwe eneo sahihi.
Yes.
Lazima upokee neno linaloendana na unabii uliotoka kwa jina la Yesu. Somebody pray. Kila kiambaza kiondoke, kila kizuizi kiondoke. Pray, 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 pray.
Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Weka bidii zaidi, weka bidii zaidi. Kila vikwazo vya namna yoyote. Yes, in the name of Jesus. Hivyo vikwazo vinaondolewa. Kila aina ya kiambaza, kila aina ya kikwazo, iwe ni watu wanasimama kuzuia wewe kufika hapo Mungu alipopanga, hawa watu tunawaondoa. Iwe ni magonjwa tunayaondoa, iwe ni kesi tunaiondoa, iwe ni sheria tunaifuta. Kila aina ya kikwazo, kila aina ya kiambaza, in the name of Jesus, make a prayer. Ikapara baladigo supra anta shelibra zopra ata keba ya basuya paya shelebra takapa melebro sopre ida.
In Jesus name.
Amen.
Tuendelee na andiko, one. Endelea kusimama. Tuendelee na andiko. Ona. Na haya maandiko ukipata muda yapitie vizuri, utagundua ni yalikuwa na Yesu atakavyokuwa. Na yasingetimia mpaka aende wapi? Oh, mpaka aende kwenye shina la nini? La Yese. Hata wadhuru wala hata waharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyofunika bahari. Watu wanamjua Bwana kupitia nani? Kupitia Yesu. Lakini lazima alikuwa aende awe kwenye ukoo wa nani? Wa Yese, kupitia Daudi. Imagine Yesu asingeenda Bethlehem, haya yanatimiaje? Let me tell you, na naomba hii uchukue kwa uchungu. Kuna vitu vyako havijatimia, kuna mahali unatakiwa uende. Jana nilikuwa naongea hapa nasema usisherehekee Krismasi kama wapagani. Wanawaza nguo na vitu vya ajabu. Sherekea Krismasi kimaandiko. Krismasi kukumbushe maandiko. Na niliwaambia Krismasi sio wakati ambapo Yesu alizaliwa wala. Wala sisi hatuamini kwamba Krismasi ni Yesu alivyozaliwa. Ila tunaitumia hiyo kama kukumbuka Kristo kuzaliwa. Kwa hiyo issue sio mwezi wa 12 hapa, issue sio mwisho wa mwaka, issue ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Na lazima tuyaangalie maandiko yote yanayohusu kuzaliwa kwa Yesu. Na leo tunaangalia kwa nini alizaliwa Bethlehem.
Oh yes.
Tunapata prophetic instruction kwamba lazima katika maisha yako uende sehemu ili muujiza wako uzaliwe, ni lazima uende ulipotamkiwa na Mungu. Sema nakataa kuwa eneo tofauti na Mungu aliyokusudia. Nakataa. Nipe andiko. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese, ambao Yese ni Mbethlehemi, ambaye Yese ni babake na Daudi. Na Yesu, Biblia inasema lazima akazaliwa katika shina la Yese. Na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu. Shina la Yese ni nani? Yesu. Maandiko yanasema yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Kama Mariamu angeamua ngoja nikazae kwa nyumba ya Herode, yasingetimia haya. Nishakumpa mtu unabii mmoja mgumu sana. Nishakumpa mtu mmoja unabii mgumu sana na ilikuwa sio rahisi kutii, but I thank God alitii. Nadhani ilikuwa Arusha. Nikamwambia Mungu ananiambia usizalie hospitali, ila kwa sababu una uwezo wa kifedha, tafuta manesi, unaweza kufanya namna yote uzalie nyumbani. Hakunielewa sana. Oh, kwa mjibu nikasema hamna cha kwa mjibu. Na mimi ukiniambia hivyo na mimi nakwambia kwa mujibu wa unabii. But kuna kitu nilikuwa nimeonyesha kwenye ile nyumba ambayo sikutaka kumwambia, sikutaka aogope. Mungu akawa ameniambia huyu ndo mtoto atakayetoa kitu kilichochimbwa pale chini. Na wakati amezaliwa kuna vitu vingi, nikamwambia instruction ya hivi vitu hamtakiwi mweke chooni wala sehemu, mtavichimbia. You understand, mtu akijifungua hataki kuongea sana. Walipochimba lile eneo wakakutana kuna kitu chini kama fuvu. Na hakuwahi kujua. Kwa hiyo kuzaliwa kwa hiyo mtoto ndo kuliondoa ile laana ndani ya nyumba. I want to tell you, katika Krismasi hii nataka Mungu akupeleke Bethlehem yako ili unabii wako ukatimie. Sema I declare, I will go to my Bethlehem, the place of my miracle, place of my healing, place of my prophecy. Somebody pray, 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 pray. Yes. Shatabaya. Likapakatoko pradiazo. Pray, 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 pray.
Yes, pray, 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 pray. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Mwambie Mungu akufikishe Bethlehem yako, mahali pa unabii wako, mahali pa mafanikio yako, mahali pa kibali chako. Make a prayer like you mean it. Makasha palatele paladia, paradosco preteleria maso preita, jele prazo praanta kapaya, etala prazove edigapala, shelizo teleba atelevia, mande suprete kapa, sheka pradele pruzovida, palazo preinta supre ika, shatelelia mama supre eda, shata kapa. Make a prayer. Mwambie Mungu akufikishe Bethlehem yako, mahali pa unabii wako, mahali pa mafanikio yako, in the name of Jesus. Mashaka payaba.
In Jesus' name.
Amen.
Warumi 15:12. Bado tunaomba. Do you know unaweza kuwa unahangaika leo kwa sababu kuna mahali hujafanyaje? Do you know kuna siku ukienda sehemu maisha yako yanabadilika hapo hapo. Naposema hivi sasa nje ya nchi kila sehemu, okay, sijakataa inaweza kuwa nje ya nchi. Ile inaweza kuwa sasa wala sio nje ya nchi, nje ya nchi. Mungu anaweza kuwa anataka tu kanyage Mererani ila hutaki tu. Unasikia moyo anakuambia na Mererani, wewe unaenda Rombo. Ndio problem iliyopo. Nipe andiko Warumi hiyo. Tusome wote kwa nguvu. Nipe New King James Version quickly. And again Isaiah says, there shall be a root of Jesse, and he who shall rise to reign over the Gentiles. In him the Gentiles shall hope. So kama Yesu hakwenda kwa Yese, ambapo ni wapi? Bethlehem, pasingekuwapo na wokovu wa mataifa. Sababu imeandikwa kwamba atakapoenda kwenye shina la Yese ndipo tumaini la mataifa itakapokuwepo. So kuna inawezekana familia yako ina suffer ni kwa sababu kuna eneo hujaenda. Sema kuna maeneo ambapo nahitaji kwenda. Sema kama Yesu nayemsherehekea leo ilibidi aende maeneo hayo ili unabii utimie. Kuna eneo naenda, haijalishi ni kijijini, haijalishi ni mjini, haijalishi ni mkoani, haijalishi ni ofisi gani, ni nje ya nchi, ila kama kuna eneo ambalo lazima niende, navunja mipaka. Prayer, omba kwa nguvu, vunja mipaka, vunja mipaka, lazima uende eneo hilo. Yes.
Yes, yes.
Shaka baba. Pray, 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 pray.
Hiyo mipaka inayokuzuia kufika hapo Mungu alipopanga, hiyo mipaka, yes, clap your hands and pray. Hiyo mipaka inavunjwa. As you pray, hiyo mipaka inavunjwa. Mungu anakupeleka pale. Hiyo mipaka kwenye hilo eneo iliyokuwa inakuzuia, inasema hautaenda, hiyo mipaka inavunjwa, hiyo mipaka inaondolewa. Mashaka pakateleleba paladose pretele pradovre ita mandeso pakataya bagadele baradida leshata la brazove eta mayazope legodele mande supre eta jila lose libradabida. Make a prayer somebody, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Hiyo mipaka inavunjwa. As you pray, hiyo mipaka inavunjwa. Omba kwa kumaanisha, omba kwa ujasiri, maana imeandikwa kuna mahali Mungu anakupeleka. Hiyo mipaka inayokuzuia haitakiwi kuwa hapo. Pray like you mean somebody. Hiyo mipaka lazima iondoke, hiyo mipaka lazima ivunjike, hiyo mipaka lazima isambaratishwe, hiyo mipaka lazima itolewe, hiyo mipaka ya kipepo lazima ivunjwe, hiyo mipaka ya kichawi lazima iondolewe, hiyo mipaka ya kishirikina lazima iondolewe, hiyo mipaka ya wazee, hiyo mipaka ya mizimu, hiyo mipaka ya mababu lazima iondoke, lazima ivunjike.
Yes. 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 Yes.
Somebody pray in the name of Jesus.
Pa, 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 pa.
Break in the name of Jesus. Break in the name of Jesus. Kila aina ya mipaka ya paladikoso preita masakapa.
Katika. Ondoka, ondoa mipaka. Lazima upite. Ndio maana wakati mwingine kuna watu wanazuia, kuna uzito unakufuata.
Yes. Yes.
Hautaki uende Bethlehem, lazima uende Bethlehem, lazima uende nyumba ya mikate, lazima uende nyumba ya chakula, lazima uende nyumba ya chakula, chakula chako cha maisha, chakula chako cha uzima, chakula chako cha mafanikio, lazima uende nyumba, lazima uende nyumba, lazima uende nyumba ya mikate.
Yes. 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 Yes.
Hakuna kuzuia, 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 hakuna kuzuia.
Yes. Hakuna. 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 Hakuna.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Tunapomaliza nataka nikwambie, watu wanafikiri Yusufu akamchukua Mariamu mkewe akaenda. Listen, utauliza hata wamama wanatakwambia ambao mshajifungua, mwanamke anapokuwa katika hali ya kujifungua haruhusiwi kusafiri. Imagine walisafiri mwendo mrefu juu ya nini? Juu ya punda. Na ndio maana alianza kupata leba njiani. Lakini Yusufu anamwambia no, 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 usizalie njiani, jitahidi. Lazima nifike Bethlehem. Wenyewe wanadhani wanaenda kufanya nini? Sensa. Lakini Mungu anataka waende ili azaliwe eneo aliloandikiwa. Angezaliwa nje. Angezaliwa nje unabii ungekufa. Ingebidi Mungu aanze mpango mwingine. Ni watu wangapi ambao kwa sababu ya uchungu wa maisha, ni watu wangapi ambao kwa sababu ya uchungu wa mambo unayopitia umeabort mission ya Mungu kwenye maisha yako? So alikuwa kwenye uchungu, nadhani alikuwa anamwambia Yusufu basi tutaenda siku nyingine, lakini no. Yusufu anamwambia no, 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 tuwai sensa. So mfalme alitangaza sensa, yeye mfalme hata hajui habari ya Yesu. Lakini lengo haikuwa sensa. Kuna baadhi ya matukio yanatokea, wengine ofisini unaambiwa utasafiri kwenda nchi hii au kwenda mkoa huu. Unamwambia sasa mimi sijisikii kwenda, lakini inaweza kuwa it's a plan of God. That's why tunatakiwa tunamuuliza Mungu kila wakati. Ni kanuni ya Mungu, nataka muelewe. Mungu akitaka umiliki sehemu lazima ukanyage. So palikuwa mna namna yoyote Yesu angetakiwa kumiliki kiti cha Daudi bila kwenda kuzaliwa pale. Lazima andiko litimie. Kwa hiyo ilivyo vyote, Mariamu unasikia uchungu, unaumia, kiuno kimefanyaje, we don't care, miguu imevimba, you have to go. Na ndio maana anafika pale. Maandiko yanasema Yusufu alipoona mke wake ana dalili za kujifungua, akaanza kukimbia kutafuta eneo ambapo atajifungulia. Maandiko yanasema akakosa hadi nyumba ya kumpumzisha kwa sababu nyumba zote zilikuwa zimejaa wageni. Imagine mama alivyokuwa anaumia, mume wake anatafuta nyumba. Mnasomaga Biblia haraka eh? Imagine anavyoumia mtu anatafuta nyumba. Walipoona anazidiwa sasa hali ya kujifungua imefika, ibidi wakimbie kwenye holi la ng'ombe. Lakini haijalishi ni holi la ng'ombe, cha msingi ni wapi? Bethlehem. Listen, kuna vitu vitakubana sana usifike eneo lako la destiny. I want to tell you, kama unamwamini Mungu utafika tu in Jesus name.
I receive.
Nasema utafika tu in Jesus name.
I receive.
Pigie Yesu makofi sana. Hayo sio makofi sana, hayo sio makofi sana.